About time now kuenjoy na E-News kali kuliko mwanangu, and big up yourself kama unaitazama sasa hivi, nenda kwenye YouTube, yes, subscribe pale ni EastAfricaTV, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notifications ya show tofauti tofauti ambazo zinadondoka kupitia Tinga namba moja kwa vijana. Kwa hiyo usisahau kwenda kwenye Instagram account ya EastAfricaTV @EastAfricaTV, ukatufollow pale bana, more details kuhusiana na vile ambavyo vinafanyika hapa ndani ni pale pia. And so good, yeah, King Smash right here, yes, kubwa kuliko kutoka Bongo bana. Full Tank anasema kwamba wasanii wengi waigizaji yani hawakuwa na elimu na ndio maana sawa sanaa imeendelea kufika pale ambapo ilipo, yani imedumaa, umeona, na ikitokea hata wanapata madeal, yes, na ma manager ambao wanataka kuwekeza wape hela nzuri ya kushoot movie kali, wanaishia kugombana nao kama vile teja katupiwa buku yani. Bana, Full Tank kwenye E-News, that's comedian though.
Bajeti zetu za milioni 70 ambazo mtu anakuambia nimetumia milioni 70 kutengeneza movie, inakuwaje sasa tutoe hizi movie kali kama Nyara?
Huyo muongo, hajatumia milioni 70 huyo.
Wale wakina Ray wanavyosema, wakina JB, wakina nani, milioni 70, 80.
Hata wao mara kwanza walikuwa wanafanyaga watu malimbukeni. Mtu akinunua 7D tunasikia fulani ana 7D anaiposti posti nini Instagram, yani kinakuwa kama kitu kipya. Wakati 7D ni kamera ambayo imetumika miaka 40 nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wanaona kama ule ulimbukeni bado unaendelea kuwa ulimbukeni. Ndio maana unakuta kuna wengine kila siku wanarukaruka wao tu, kila siku wanarukaruka wao tu, lakini ukiangalia sana mazingira yalivyo kihali halisi, unamkuta mtu anaweza kafanya movie 7, movie 8 shati moja.
Hata hela ya kununua shati hana.
Ana, afu unakuja kuniambia eti umetumia milioni 70. Ni ngumu sana kwa sababu Kariakoo ukiangalia kama Kariakoo wasanii wanauza movie 500,000. 500,000 wanauza movie 500,000. Mtu anapeleka comedy 500,000. Kwa mkataba wake akiwekewa mihela mingi anafurahi mwenyewe kwa sababu si anajua nina demu wangu mmoja Mwajuma na mtu wangu fulani hivi. Ndio maana sisi hatuwezi kwenda mbele kwa sababu gani? Wasanii Waliotangulia wengi sana elimu hawana. Lakini kiukweli zaidi ndani ya miaka 10 naamini mbele na hii tasnia inapokwenda. Mimi nimekutana na wasanii wengine, mtu ana diploma, ukimuuliza mtu ana masters, lakini kaamua kuingia kwenye sanaa, anajua huyu kabisa, unajua kabisa huyu baada ya miaka 5 sio mwenzangu. Umeelewa? Lakini huyu wa huku ambaye anaitania sanaa haelewi kwamba kuna watu wanakuja, anajiona kila siku yuko yeye. Ndio maana wasanii wa zamani wanasema oh, soko limeshuka, soko limeshuka, soko halijashuka bwana. Wamejishusha wao wenyewe. Kwa sababu kila siku huwezi kuigiza wewe bosi. Ukiigiza unauza genge au unaendesha baskeli, ukikaa kwenye kafa, watu wanatamani kuona kitu kipya. Ndio maana wananikuta mimi nabadilika badilika, mimi silembi. Akipewa hela ya series wakamwambia bwana shutini tamthilia milioni 200. Yaani ukishawapa kisogo ni sana umewatupia mateja.
Unga.
Afadhali unga umewatupia mateja buku. Yaani umepita kwa mateja 20 afu umewatupia buku. Ukigeuza kisogo hivi unakuta wanavogombana. Kwa hiyo pale kunakuwa na mlumbano, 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 hata ile siku ya kikao cha pili kikija hivi wengine huwaoni. Kumbe tayari kushakuwa na matabaka ya simu, ya sumu. Kwa hiyo hata wale matajiri au masponsor wanaotaka kusponsor kitu lazima wawe na akili. Yaani akili ndio jambo la msingi sana.
Ukiachana na hiyo issue bana, kubwa kuliko nyingine kutoka E-News inamuhusu jamaa anaitwa Dulla Makabila. Yes, huyu ni mkali wa singeli kutoka Tanzania. Tunafahamu kuhusiana na jinsi ambavyo mshikaji anajitoa. Right. Anasema kwamba jeneza halizoeleki. Wakati ana shoot goma yake la Nimegairi Kufa, yes, alipewa sini ya kwamba inabidi ufumbe macho ulale kwenye jeneza au sisi tufanye mashoti yetu yale na nini. Umeona? Yeah, anasema ilikuwa ni kitu kigumu kinoma. Ni kweli kabisa kwamba jeneza halizoeleki. Dulla Makabila bana nyosha maelezo zaidi kupitia E-News ya EastAfricaTV. Yes, kubwa kuliko baby.
The time unaingia kwenye jeneza, neno lako au fikra yako kichwani ilikuwaje?
Kwanza niligoma. Mimi ndo nililetewa jeneza la kwanza nikalikataa, nikasema mimi sio msanii mdogo. Niletee jeneza la kifahari. Watu wakaenda kuchukua jeneza ile jeupe na lozikiwa wabunge. Sasa nilipoletwa ile jeneza, jeneza kwanza kitendo nilivyoona tu gari ya maiti tu kwanza nywele zikaanza kunisisimka. Jeneza lilivyofika, lilivyofunguliwa, awe jeneza lizoeleki mamangu. Jeneza lione tu kwenye TV.
Okay.
Oya, nilitaka nigome lakini ikawa haiwezekani sababu mimi ndo nishalipia hela, inabidi niingie kwenye jeneza na nishuti. Kwa ile kitu ikawa imenitesa sana. Ila nilivyoingia mule nikawa nimekaa naimba nini.
Director akiniambia kile kipande cha fumba macho nikuchukue shoti kama umekufa, joto linazidi mwilini, naona kabisa hapa
Nakufa mimi.
naweza nikapita. Yani hivi ile yani, lakini kiukweli kabisa jeneza ni kitu ambacho kinaogopesha sana.
Haikuwa rahisi kushuti zile scene.
Yani jeneza sio kitu cha kawaida. Yaani usichukulie kama vile umeingia tu sijui kwenye tanuri, no. Jeneza ni kitu kingine kabisa.
Pamoja na mambo yote na video zote na uzoefu wa kwenye game kwa muda mrefu, ile video ilikuwa ni ngumu kwako kuitengeneza.
Bwana noma sana. Yaani ugumu ulikuwa kukaa kwenye jeneza mwana.
Baada ya yeye kufa ukaona uingie kwenye jeneza kabisa.
Amna, amna wala.
Idea yako haikwenda kule.
Nilikuwa na hiyo idea, Meja hatajaanza ku nani, hatajajulikana bado.
Okay.
Sema tu tunapofanyaga waga nazipa muda idea.
Okay.
Kwamba wakati huu bwana ngoja nisogeze. Hata ningekuwa demu ilikuwepo.
Okay.
Sawa, hiyo sijui ni Migeri kufa ilikuwepo. Mwanzoni kumedamshi, yani magoma yote alikuwepo yalitoka kitambo.
Okay.
Kuona nachokifanya mimi naangalia mwaka huu napeleka ipi. Ndio maana mimi tena nilikaa miezi 9 bila kuachia ngoma.
Bila kuachia ngoma. Kwa hiyo wakati Meja anajiua wewe tayari uko ndani ya jeneza.
Yaani kitambo. Yaani mimi shaga hili kitambo, yani toka nyimbo haijatoka. Yeye ndo anakuja na kufa anarudi, si unajua?
Okay.
Yeah. Lakini haikuwa hivyo kwamba unamwiga mtu, hapana.